Sababu nakumbuka Harmonize before hajaondoka Wasafi, uliwahi kuwa DJ wa Wasafi pale Wasafi Media. Sikuwahi kuelewa swala la wewe na Wasafi na kumove baada ya Harmonize kutoka WCB Wasafi lilikuwaje. Accidentally tu watu tulikuja kuona tu shortly kwamba DJ7 sio DJ tena wa Wasafi Media.
Nilikuwa nafanya naye kazi, so tulivyoondoka tu tuliondoka, mimi pia niliamua kuondoka naye, sio kwamba nilifukuzwa ama alinilazimisha, ilikuwa ni hiari yangu tu, lakini nadhani sisi peke yetu ndio tulikuwa Wasafi, mimi na yeye, kwa maana mimi nilikuwa kama mwajiriwa na yeye kama msanii, si ndio? Alivyoondoka, of course yeye aliondoka Wasafi Record Label, mimi niliondoka Wasafi Media. Ni ofisi mbili tofauti hizo, hata kama wamiliki ni yule yule. So haikuwa
Mmiliki lakini ni yule yule.
yeah, mmiliki ni yule yule, lakini ni taasisi hizi ambazo zinajiendesha kitofauti kabisa. Yaani swala la huyu ni huku kama record label na huku kama media ni vitu viwili tofauti, hata management zake ni tofauti kabisa. Sema mimi kuondoka pia ilikuwa ni hali yangu, kaona okay, ngoja tu niendelee kupambana tu na mwanangu, tuendelee kutafuta riziki, au sio? Lakini haikuwa na
Sawa, DJ7 tunaona sasa hivi umedrop ngoma yako umemshirikisha Baddest. Kwanza talk to us. Idea kama hivi tunaona tulikuwa tunaona ma DJ wa nje tu kama kina DJ Khaled na vitu kama hivyo. Sasa hii Bongo pia tunapata unyama kama huu. Aina ya hii kitu ulifikiria nini kwanza?
ni music business tu. Nikaona nifanye project ambazo nashirikisha na wasanii wenzangu, tunajaribu kutengeneza kama tukatengeneza hela kwa mtindo mwingine pia, na maisha yakaenda pia kuwasogezea watu burudani. Yeah.
Kwa nini Baddest kwenye Sina Raha? Ni Sina Raha ya, au ni Raha tena? Ni raha nini?
Raha sana.
Raha Sana, yes. Kwa nini Baddest?
Yani Raha Sana ni nyimbo ambayo inazungumza vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu ya kila siku ambavyo vinatufurahisha, raha sana. So nikaona Baddest ni mtu poa ambaye anafanya mziki ambao mtaani, maneno fulani, ana misemo mingi ya mtaani, kwa hiyo anaweza aka present content vizuri. Mejja pia anafanya poa Kenya na anafanya poa Kenya kwa maana ya mziki wa mtaani ambao anafanya poa, so nikaona nikiwaunganisha watu wawili itakuwa poa sana. Yeah.
Being official DJ wa, I mean official DJ wa Harmonize, lakini pia ukawa unafanya kazi zako mwenyewe. Hapa kuna uingiliano wa wewe na Konde Gang ama ni wewe DJ7 as DJ7?
DJ7 kama DJ7, yeah.
Ikitokea kazi which is ya wewe na Harmonize, hapo ndo utakuwa part of Konde Gang, sio?
Yeah, mi nipo Konde Gang, hata kama nitafanya kazi zangu bado ni mtu ambaye anatokea Konde Gang. Kwa hiyo sema tu kazi ambazo nazifanya hazihusiani direct. Konde Gang wana support lakini sio direct sababu sio project ambazo ziko chini ya Konde Gang, ni za mtu ambaye yuko ndani ya Konde Gang. Kwa hiyo haipishani sana lakini pia haingiliani pia sana, yeah.
Harmonize anachangia asilimia ngapi kwenye kazi zako?
Nyingi sana, nyingi sana, yeah.
Lakini pia kwenye ushauri wa kazi zako.
Yeah, sana sana.
Okay, sawa. Talking to DJ7, uliwahi kuwa DJ wa kituo fulani cha TV. Ile baada ya kufanya kazi na Harmonize, haufikirii kabisa kuweza tena kufanya kama vile ulivyokuwa unafanya ITV?
Yeah, naweza kurudi, si hela. Si hela.
Bado watu hawajafikia tu kule.
No, ikitokea tu kuna ofa nzuri na hainizuii kufanya kazi kwenye kituo cha habari chochote. Kama ofa ni nzuri tu tunazungumza na tunafanya kazi. Yeah.
Kufanya kazi na Harmonize kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao umefanya naye kazi muda mrefu sana. Almost tunaweza tukasema tangu Harmonize ameanza mpaka hapa alipofika. Kuna ugumu gani kufanya kazi na huyu jamaa?
Hamna ugumu wowote, muziki ni lifestyle yetu na ndo tunayoishi, kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kwangu mimi ni changamoto, hamna ugumu wowote kusema kweli, yeah.
Umekuwa ni moja kati ya watu ambao pia unafuatilia the way Harmonize ambavyo anakuwa anatupiwa maneno sana. Nakumbuka kuna kipindi uliwahi mpaka kuwa unataka kumkingia kifua. Huwa inakukata kwa namna gani unavyokuwa unakutana na maneno ya design hiyo?
Hainisumbui, nishaizoea, ni yale ambayo ipo. Kuzungumziwa vizuri ama vibaya ni sehemu moja wapo ya ukubwa wa msanii. Yaani ukiwa msanii lazima kuna watu watakuzungumzia positive, kuna watu watazungumza negative. Kwa hiyo ni kitu ambacho nishakizoea, so hakitusumbui kabisa. Na so hata nikikuta sehemu watu wanaongea nini, japokuwa kuna muda unaona da, mtu anaongopa, na kwa sababu unakuwa unajua kweli, unaona da huyu jamaa kweli, da sema basi unapuuzia, yeah.
Tekniki gani hivi Harmonize alizitumia wewe kukutoa kule ITV mzee?
Hapana, sio techniques zozote, ni kazi tu, kwa maana tuliona kwamba tukishirikiana pamoja tunaweza tukafika sehemu ambayo ni poa kama hivyo unaona sasa hivi tupo, kwa sababu mimi nilianza kufanya kazi na Harmonize bado hakuwa hata na ukubwa ambao yuko nao sasa hivi. Yeah, ndo kwanza Kwangwaru ilikuwa inaanza kuwa inaanza kufanya vizuri, ndo ukubwa wake ulikuwa unaanza. Yani hapo ndo tulikuwa tunaanza pamoja safari. So haikuwa ni bwana tu team up tufanye kazi, maisha yaende.
Kuna vitu ambavyo huwa huvikubali kabisa kwa Konde. Labda ni vitu vya namna gani? Unajua mnavyokuaga washikaji, kuna baadhi ya vitu huwa vinakukata kwa namna moja ama namna nyingine.
Hamna, mimi kitu ambacho kinanihusu kwa Harmonize ni mziki wake. Hizo mambo ya tabia zake, sijui mambo yake, mimi hata none of my business. Mimi ni mziki wake, as long as he drop good song, to me it's enough, yeah.
Tuko kwenye mahusiano eh?
Hapana, no, hapana.
Ah, mzee wangu hatuna kabisa mtu yote.
Kabisa.
No crush kabisa.
Kabisa kabisa, hapana.
Bwana, lile swala letu na Linah liliishia wapi kwa?
Liliishia katikati, mapenzi yaliisha, kila mtu anaendelea na mambo yake mengine.
Eh?
Yeah.
Nani alikuwa kwanza kumove?
Hata sikumbuki kwa sababu tuliachana tu, yaani ilitokea hata hatujawahi kugombana, ndio maana hata tuna, yeah, ndio maana hatuna matatizo haya.
Kabisa. You guys talk lakini.
Yeah, we good.
Kabisa.
Kabisa.
Kuna swala lilitokea juzi Kidimbwi bana, na nafikiri ulikutana nalo pia na wewe kwenye mitandao ya kijamii. Hebu share na sisi, unajua hatukupata mrejesho mzuri. Kwa Linah lilikuwa tofauti sana, akasema kwamba kuna watu waliingia pale design kama wakamletea vurugu na vitu vya namna hiyo. Nafikiri wewe pia ulikuwepo. Hebu share na sisi kwa ufupi ilikuwaje ile?
Ni mambo ambayo yashapita, nadhani tusi ya entertain kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea zamani. Kishaisha, watu kila mtu aendelee na maisha mengine, so tuiache tu, yeah.
Ila sasa hivi mkikutana mnaongea.
Yeah, hamna tatizo lolote.
Na watu wakawa wanatengeneza maneno kuwa huenda labda ikawa ilikuwa ni attention kwa sababu kesho yake alikuwa na show kwenye kituo kingine cha habari, Harmonize pia akashare kwenye Instagram yake. Watu wakawa wanasema kwamba labda alikuwa anatengeneza kitu.
Siamini hivyo, nadhani ilitokea hali ambayo ni kawaida hutokea, so swala la kwamba nadhani ilitokea tu afu ikaisha kwa sababu mshakuwa watu wazima, there is no need, hakuna fighting ya milele. Hata kama ilitokea misunderstanding ishaisha, the next day maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo alikuwa kitu, sio kwamba ilikuwa ni kitu ambacho kimepangwa sana, hapana. Yeah.
Ilitokea accidentally tu.
Yeah, imetokea tu kutoelewana na yani sio tu kutoelewana, yani ilitokea tu yani vitu vidogo sana ambavyo kimsingi yani it's not a big deal kabisa, sio big deal kabisa. Ilitokea vitu vidogo na vimeshapita kwa sababu ilikuwa ni mambo ya kwenye bata tu, yani unajua kwenye bata kunatokea vitu vingi sana, yeah, lakini baada ya hapo iliisha na kila kitu kiko sawa, yani hatuna tatizo lolote, yeah.
Una miss Linah?
No, yani no, hapana.
Any chance for you guys kuwa pamoja tena?
Maybe chochote kinaweza kutokea kwenye maisha, hakuna ambacho kinashindikana. Inawezekana tukaja ku make up, mapenzi yakatokea, ama haiwezekani, labda haitatokea, so ni ngumu sana kuibeti kesho. Yani ni ngumu sana kuibeti kesho.
One of the member of Konde Gang, unavyokuja unakutana na maneno ya, unajua mafans kila mtu huwa ana maneno yake na kuyazuia huwa inakuwa ngumu eh. Unakutana na mtu anakwambia Harmonize ukifanya naye kazi, mtoto wa kike akifanya naye kazi mpaka amtake kimahusiano na vitu kama hivyo. Bila ya hivyo anashindwa kufanya naye kazi. Image kama hiyo ambayo inajengeka Konde Gang. You guys ni member wa Konde Gang, mnaichukuliaje?
Haijajengeka hata, hamna image kama hiyo. Haijajengeka, kwa hiyo nashindwa hata kuizungumzia, hamna image kama hiyo.
Kwa sababu kuna watu unajua kuna negative impact ambazo zinatokea kwa watu ambao ni negative pia.
Yeah, sasa wao kushakuwa negative side, hatuwezi kuwatoa, tunawaacha, ndio maana hatuwajali wala hatuwazingatii, lakini hamna image ya namna hiyo. Yeah, hamna.
Konde Gang as Konde Gang, image ya Konde Gang unaweza ukaizungumziaje kidogo?
Yeah, I see Konde Gang is for everybody, Konde Gang for you. Yeah. Yeah.
Hivi Harmonize sehemu anayokuwepo akimove na timu yake yote ina move, si ndio?
Kumove kivipi as how?
Kwa sababu nakumbuka Harmonize before hajaondoka Wasafi, uliwahi kuwa I mean, uliwahi kuwa DJ wa Wasafi pale Wasafi Media. Sikuwahi kuelewa swala la wewe na Wasafi na kumove baada ya Harmonize kutoka WCB Wasafi lilikuwaje. Accidentally tu watu tulikuja kuona tu shortly kwamba DJ7 sio DJ tena wa Wasafi Media.
Nilikuwa nafanya naye kazi, so tulivyoondoka tu tuliondoka, mimi pia niliamua kuondoka naye, sio kwamba nilifukuzwa ama alinilazimisha, ilikuwa ni hiari yangu tu, lakini nadhani sisi peke yetu ndio tulikuwa Wasafi, mimi na yeye, kwa maana mimi nilikuwa kama mwajiriwa Na yeye kama msanii, si ndio? Alivyoondoka, of course yeye aliondoka Wasafi Record Label, mimi niliondoka Wasafi Media. Ni ofisi mbili tofauti hizo, hata kama wamiliki ni yule yule. So haikuwa
Mmiliki lakini ni yule yule.
yeah, mmiliki ni yule yule, lakini taasisi hizi ambazo zinajiendesha kitofauti kabisa. Yaani swala la huyu ni huku kama record label na huku kama media ni vitu viwili tofauti, hata management zake ni tofauti kabisa. Sema mimi kuondoka pia ilikuwa ni hali yangu, kaona okay, ngoja tu niendelee kupambana tu na mwanangu, tuendelee kutafuta riziki, au sio? Lakini ilikuwa ni maamuzi yangu, hata haikuwa maamuzi ya mtu mwingine yoyote, na sikufukuzwa Wasafi Media, niliondoka mwenyewe.
Ulivunja mkataba.
Sitaki kuzungumzia sana, lakini nataka kujua kwamba mimi niliamua mwenyewe kuondoka.
Au mawe yalikuwa machache mzee wangu?
No, yani mimi hata sitaki nizungumzie sana kwa sababu sitaki tu nizungumzie sana, lakini niliondoka tu mwenyewe, yani na hakuwa na tofauti yoyote na wala ugomvi wowote wala neno lolote baya, haijawahi kuwa hivyo, yeah.
Umesema pesa nzuri, wameweka mkataba wa kueleweka, mawe ya kutosha. Seven anarudi tena kufanya kazi pale.
Yeah, naenda kufanya kazi. All we need is money.
Sasa mbona mara ya kwanza ulisema?
By that time, sasa si haikuwa kama hivyo. Yani unazungumzia sasa hivi, mimi nishatoka. By that time nilikuwa labda nataka kazi ambayo naifanya nisiwe nalimitiwa na sehemu nyingine sana. Ni ngumu sana kuelewa ndoa mbili. Lakini sasa kwa sababu labda kwenye media sio media moja tu, media nyingine yoyote inaweza ikija maana yake itaangalia namna gani mimi ambavyo nafanya kazi na tutawezaje kubalance hizo ratiba zote mbili kwa pamoja, kwamba okay, nafanya kazi na msanii, ikitokea tunasafiri nitasafiri, nikirudi nitaendelea na kazi. Ratiba yani hivyo, yani itakuwa inatambua tu na yani kuna vitu ambavyo vitakuwa viko sawa.
Swali la kizushi. Wewe ni DJ ambaye unafanya vizuri sana, na tukizungumzia those DJs pale kwenye ile A-list ya ma DJ bora wa Tanzania uko pale. Ma DJ gani wengine unawakubali mzee wangu Tanzania hapa?
Wote ma DJs wanafanya kazi poa.
Wote kabisa.
Can't mention, I can't mention.
Na tofauti ya DJ 7 na ma DJ wote wengine au ni nini?
Nadhani watu ambao wanatusikiliza wakati tunapiga mziki na vitu ambavyo tunavifanya ndio wanaweza wakawa wanatofautisha kwamba bwana huyu tofauti yake ni hii, tofauti yake ni hii. Ma DJ wengine, na ma DJ mimi naamini ma DJ wote wengi wanafanya kazi nzuri sana ambao wako kwenye medias, club DJs na ambao wanafanya sehemu tofauti tofauti, maharusi, wanafanya kazi nzuri sana ya kutoa mziki kwa wasanii kuipeleka kwa watu, kwa sababu kwa mfano sehemu kama Dar es Salaam kwa wiki moja harusi nyingi zinatokea, kumbi nyingi zinakuwa zimejaa, na zote hizo zinategemea DJs ndio wanapiga nyimbo zetu hii, nyimbo zetu, nyimbo za wasanii pia wengine. Ndio unaona wasanii wana share clip tofauti tofauti kwenye harusi zinafanyika. Kwa hiyo ma DJ wa harusi wanafanya kazi nzuri, wanafanya road shows, wanapiga hizo nyimbo, wanasaidia kusambaza kazi za wasanii na kuongeza kipato pia. Unaelewa, wanafanya medias kwenye clubs. So mimi natoa shout out kwa wa DJs wote ambao wanafanya kazi yao vizuri, God bless them. Yana sina haja kuanza kusema DJ fulani mkubwa, DJ fulani mdogo, kwa sababu wote wana deliver kitu kizuri kwa watu. Kwa sababu DJ ndiye anatoa kazi kwa msanii kupeleka kwa watu. Ni daraja kubwa sana ambayo inabidi liheshimiwe, kwa sababu vipindi vyote unavyovisikia vya entertainment vyote vinatengeneza DJs. Vitu hizo shughuli zote ambazo event zinafanyika zinani wote wana run DJs.
Sasa hivi ni ma DJ.
Hata kama kutoka kuna labda kuna watu wengine, lakini DJs anakuwepo. So ni daraja kubwa sana ambalo linapeleka kutoa muziki kwa wasanii kupeleka kwa watu ambao ndo wasikilizaji, ambao ndo walaji, ndo tunaowafanyia kazi. So shout out to them, yeah.
Are you guys member of Konde Gang? Mnafurahi kabisa kushindanishwa na record label nyingine kubwa ambazo zinafanya vizuri Tanzania?
Ukiwa mkubwa huwezi kuogopa kushindanishwa ama kuepuka. Kitu kibaya ni pale ambapo utakuwa ushindanishwi na yoyote, kwa maana ya watu hawaoni impact yako, lakini kama unafanya kazi impact inaonekana, obvious watakushindanisha na watu tofauti tofauti, na haiwezi kuisha mpaka labda yani haiwezi kuisha as long as unafanya vizuri kwenye sekta yoyote, utashindanishwa tu na watu wengine ambao wanafanya kitu kama cha kwako. So kushindanishwa sisi it's normal.
Oh yeah.
Yeah.
Being so fake kwenye mitandao ya kijamii unakutana na Konde Gang wana fake bwana. Huu unakuta nyimbo imetoka watu wana fake mpaka views na vitu vya namna hiyo. Inakuwaje hii?
Watu wanasema, so me I don't entertain that swala la kufeki whatever viewers.
Sio story mpya tena, ni story ambayo imekuwepo kuwepo. So nadhani tusipata haina haja ya kuipa nguvu sababu watu wanaongea wanaongea wanaongea.
Kila siku.
Kama viewers, kila mtu anapata viewers kwa nafasi yake, kwa uwezo wake, kwa ukubwa wake ambao anaweza, kwa njia zake ambazo anazijua yeye. Kwa hiyo ukiona fulani anafanya na wewe fanya basi. Hizo stories za ananunua viewers, sijui anafanyaje, doesn't make sense, yeah.
Any idea labda ushagawahi kufikiria labda kuna siku mimi nitaondoka Konde Gang, labda nitaenda kuanzisha na mimi kitu changu?
Naweza kaanzisha kitu changu hata kama niko ndani ya Konde Gang. So naweza nikatengeneza ukubwa nikiwa ndani ya Konde Gang. Kwa hiyo hilo si ya kitu cha kawaida.
Ni swala la kawaida.
Naweza nikaanzisha.